E bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, naweza kusema Comoe Stars, Komasava, mambo vipi? Uko vizuri? Njoo tuzungumze michezo leo jino kwa jino, uso kwa uso na mwamba kweli kweli, mwite Florence Lenatus. Uko vizuri kijana?
Bwana Mungu mwema, kitambo.
Kitambo kweli kweli, yani sio kitambo tu.
Ndio maana nimekwambia piga ile fali ya tafadhali mashukura.
Falia tafadhali mashkuran.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, mimi namshukuru Mungu silalamiki kaka.
Bwana, tupo tunapambana.
Uko vizuri lakini.
Si unaona ni hivi nilivyo? Wewe unaona nini kimebadilika?
Uko vizuri, naona sasa hivi umenawili, mambo yanakwenda vizuri. Shemeji yetu uliyempata hakikisha unamshikilia vizuri.
Hatuachi.
Kwa sababu furaha inaanzia nyumbani. Kama bosi analipa ni, lakini kama nyumbani hakuna furaha huwezi kupata mwili.
Unataka kusema nini?
Shikilia uliposhika.
Lete maneno.
Bwana Mohamed Mussa eh? Jina lake liko hivyo eh?
Mohamed Mussa.
Kutokea wapi tutakwenda kumzungumza hapa, lakini taarifa kubwa ni kwamba Young Africans wameshapita na Mohamed Mussa na wameshamsainisha mkataba wa miaka 2.
Bwana.
Taarifa za uhakika kweli kweli hizo na zimefanyika takriban siku ya wiki sasa imepita. Amesainishwa kwenye hoteli moja Arusha hiyo. Kinachosubiriwa ni fedha tu.
Kila kitu kae sawa.
Na fedha sio kwa mchezaji, kuwekwa kwenye timu ambayo ametoka.
Ah, mashujaa.
Bwana, kwa taarifa hiyo sisi tuko tayari kukujuza, lakini ni kumegee taarifa nzuri na bora kweli kweli kutokea pale Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambarayo kijana wako. Kwa nini uteseke, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri nyeshe ukinge panapovuja? Ama uteseke uzue bati ndani ya miezi 2 zimepauka, wakati sisi tupo tena, tupo kwa ajili yako. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuhudumiwa haraka, au unaweza kupiga simu nambari 0782 055 044, 0782 055 044. Mohamed Mussa ni kijani na njano, ni mwananchi. Hii si tetesi, tumekuja kuthibitisha. Florence Renatus.
Yaani sio Ah, wengine watakuja kumaliza.
Tetesi. Hapa tumekuja kuthibitisha, Yanga watakuja kumaliza.
Msije mkaulizwa baadaye. Sisi mbona kusema watu wanatusurprise.
Yes.
Unajua kuna ile watu wanatazama wanasema, ah, tulishaambiwa na Cisco.
Alafu Yanga wanakuja kumaliza shughuli.
Very sure.
Mohamed Mussa. Florence, nataka tusikie kutokea kwako dili hili limekakaaje kwenda kwenye klabu ya Young Africans, na Young Africans kweli walikuwa wanahitaji wachezaji wenye uwezo kama huu na wa kariba hii, au ni dili tuseme la kawaida sana, watoto wa mjini wanasema la 10%?
Umesema kawaida kwa sababu ya ni mzawa.
Yes.
Si unaelewa eh?
Yeah.
Yani sisi tuna tofauti kwamba yani angekuwa mgeni hapa kila mtu macho nani ametoka wapi, ametoka Ila kwa sababu ni mzawa sio kila mtu anaweza akatake attention.
Hatari kweli kweli hiyo.
That's why tunaweza tukaona kama ni deal la kawaida, lakini tunakumbushana kwamba msimu ujao kwa maana ya mwakani 2027 tutakuwa na michuano ya AFCON, si ndio?
Kabisa. Sure.
Na hapa katikati rais wa mpira wetu Wallace Karia alisema timu zinaruhusiwa kuwa na wachezaji paka 40.
Wachezaji 40.
Katikati hapo una ligi kuu, katikati una FA, katikati una michuano ya Mapinduzi Cup, sijui kuna hii Muungano Cup imeingia hapa katikati na tournament mbalimbali ambazo timu zinakuwa zinashiriki. Tumeisahau CAF Champions League. Kwa hiyo inahitajika kuwe na materials za kutosha kwenye kikosi chako ambazo zitakupa uwanda mpana wa kuweza kucompete vizuri. Ukiangalia eneo ambalo Mohamed Mussa anasajiliwa, kwa maana eneo la beki wa kati, ni beki ambayo Unaweza ukawa na maswali mengi sana kwamba katika eneo hilo yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, katika eneo hilo yuko Ibrahim Ahmad Bacca, katika eneo hilo yupo Dickson Job ambaye anarejea kutoka kwenye majeraha. Ukiangalia Mwamnyeto, Bacca, Job ni wachezaji ambao quality yao ni ile ya kwenda kucheza paka katika michuano ya kimataifa, si ndio?
Yeah.
CAF Champions League, no doubt kuhusiana na wao hata ukiwaona kwenye lineup yao. Lakini ukija kwa mchezaji kama Mohamed Musa unaweza ukawa na mashaka. Mashaka kwa nini? Kwa sababu hatujawahi kumuona anashiriki michuano ya kimataifa na ndio mara ya kwanza tunamuona anacheza katika timu ambayo ina hadhi kubwa ukikompea na Mashujaa wenyewe. Na kitu kimoja ambacho nimekipenda kwenye kikosi cha Mashujaa, hata baada ya kubadilishwa kwa mwalimu, baada ya kuja kwa Julio Kiwelu, bado ni mchezaji ambaye alikuwa anaaminiwa zaidi katika zile tunasema big games, sio unaelewa vizuri, kwa maana ya Simba, Azam pamoja na Young Africans. Na hapa ndiko ambako watu tunazungumza, tunasema kama unataka kumuona mchezaji mkubwa, basi mara nyingi huwa wanajionyesha kwenye Yes, kwenye mechi kubwa.
Kwenye mechi kubwa.
Ni moja ukuta ambao umekuwa ukiwasaidia sana Mashujaa wao pamoja na beki mwingine wa kulia ambaye hatutomtaja hapa, pengine inaweza ikawa exclusive nyingine baadaye.
Very sure.
Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Mashujaa. Kwa hiyo ukiangalia quality yao unaweza ukaiweka kwenye kikosi cha Yanga, swali likawa mbona kama hii quality haitoshi kwenda kucheza katika michuano ya kimataifa ambayo ndio mashabiki wengi focus inakuwa huko, basi unawakumbusha ya kwamba kuna mashindano mengi ambayo mchezaji huyu anaweza akashindana. Hamna kitu kizuri kama mmekuwa mkifuatilia interview ambazo amekuwa akizizungumza kocha wa Young Africans mpya, unaweza kumtaja?
Yes.
Manqoba.
Yes.
Manqoba, moja interview yake moja nilikuwa naifuatilia kipindi yupo kwenye kikosi cha Golden Arrow. Alisema yeye huwa anapenda kila anapoelekea kwenye mechi fulani anakuwa na anaweza kubadilisha hata wachezaji watatu wanne kwenye timu na bado wakatoa kile ambacho anafanyaje anakihitaji. Kwa hiyo unaona hata kuja kwa Mohamed Musa kwenye eneo la beki wakati bado ni faida kwa Young Africans kwamba kuna tournament zingine hapa katikati ambazo pengine unaweza kumhitaji Job Bacca au Mwamnyeto waweze kupumzika, au wawili au mmoja kati ya hao, ili kuwapumzisha na kupata energy nyingine mpya ambayo inaweza ikaingia ikaweza kufanyaje ikashindana. Young Africans wamepitia changamoto moja kubwa this season ya ufinyu wa kikosi chao. Yani japokuwa walikuwa na kikosi finyu, lakini wameweza kuwa na ile spirit ya upambanaji mpaka wameweza kurejesha ubingwa wao ambao mara nyingi ukiangalia iliweza kuchangiwa na ile sajili ambazo waliweza kuzifanya kwenye kikosi chao zikiwa na lengo la kuweza kuboresha kikosi na kuongeza upana wa kikosi, lakini ilishindikana na baadaye timu ikaamua kuendelea kutumia zile zile materials ambazo wapo nao kikosini. Kwa hiyo anakuja beki ambaye kitu pekee ambacho unakiona anakuja nacho ni kwamba anakuja kwenye eneo ambalo hana pressure yoyote, kwa sababu sio anaingia moja kwa moja. Anajua kuna watu ambao wako pale. Kwa hiyo hiyo ni nzuri kwa mchezaji kwamba siingii moja kwa moja, ila nitapewa nafasi siku moja ya kuonyesha uwezo wangu.
Uwezo nilionao.
Kuliko ile ya kuletwa moja kwa moja, sasa bwana tunakuleta wewe ndo tunakutegemea katika hili eneo. Pengine inawezekana ni majukumu ambayo watu wengine, wachezaji wengine huwa yanawashinda. Lakini baadhi ya players kama hivi Mohamed Musa anakuja kwenye kikosi, lakini anajua bwana pale kuna Job, kuna Bacca, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto, yeah.
Kwa hiyo ni ngumu mimi kupenetrate kwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha moja kwa moja, lakini naamini siku nikipewa nafasi naweza nikamuonyesha mwalimu kwamba mimi pia ni mbadala sahihi ambaye unaweza kunitumia kwenye games zingine.
Naam, kwa maana hiyo Florence Lenatus unatuambia kwamba Mohamed Musa anatakiwa aende Yanga akiwa na akili timamu na sio anakwenda kwa kujipa pressure. Kwanza moja, anatakiwa ajipunguzie mwenyewe pressure, asijihakikishie kwamba anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Ndio maana nakwambia
Yani hiyo inatakiwa itokee, akaonyeshe mwalimu amuamini.
You just relax. Unajua, yani Simba na Young Africans kwa ambavyo mimi nishajifunza ni timu ambazo hata usipokuwa mchezaji, yani hata ukiwa tu sehemu ya hizo timu kwamba watu wanakufahamu, pressure huwa inakuwepo tu, kwa sababu ni timu ambazo zimebeba hisia za watu wengi sana. Nilifuatilia interview moja alifanya Dickson Job, anasema ile mara ya kwanza game yake ya kwanza anacheza ilikuwa dhidi ya Biashara United kipindi kile, Faruku Shikalo ndo golikipa wa Young Africans. Pasi yake ya kwanza tu ameipokea. Kwanza anasema kipindi anaingia pale Benjamin Mkapa, kipindi Yanga bado anatumia uwanja Benjamin Mkapa kama uwanja nyumbani. Anamwambia pasi yake ya kwanza tu kipindi anaingia. So, yani anaingia tu uwanjani, kuna shabiki akamwambia na wewe leo tukuone. Vimo vitu. Si unanielewa vizuri. Kaingia uwanjani, pasi ya kwanza karudisha vibaya kwa Shikalo, kabidi Shikalo aucheze ule mpira uende nje iwe kona. Maana yake angefanyaje? Angejifunga.
Angechomesha.
Lakini anakuambia Dickson Job kwamba nilitulia nikajiambia bwana, hii ndo nafasi yangu, sina nafasi nyingine. Si unanielewa? Yaani unamuelewa kwamba Yanga na Simba haziwezi kupa nafasi tatu. Yaani kwamba ukosee hii game, ukosee hii game, ukosee hii game, hapana.
Watatafuta tu mbadala. So unaona sajili ambazo alizifanya eneo la katikati, Musa Balakonte ameingia in and out, in and out, bwana huyu bwana hamna, tumtoe tulete mtu mwingine. Kaja Damalo, in and out, in and out, si huyu hapa alikuwa anafanyaje? Anaanzia bench. Kwa hiyo timu ambazo zinaweza kukupa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo hata Mohamed Musa anakuja anajua kwamba bwana pale kuna watu, kwa hiyo na kitu pekee ambacho natakiwa niwe nacho kwanza ni kutuliza pressure, then nafasi nitakayopewa ndio nafasi ambayo itanisaidia kuweza kumuonyesha mwalimu kwamba na mimi ni mtu sahihi kwenye timu yako.
Ndio, lakini kuna ujumbe pia kwa Young Africans kwa maana ya mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, nao pia inatakiwa wawapunguzie pressure wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye timu yao, hasa wazawa. Kwa sababu pressure kubwa mara nyingi inatupwaga kwa wazawa mapema mno. Bora wa kigeni kina Racine Koma ukitazama vizuri Florence hawafanyi vyema, lakini pressure sio kubwa. Utasikia huyu ana kitu bwana, mwalimu tu, mchezaji mzuri, lakini wakwetu akikosea wanaimbwa majina ya ajabu kweli kweli.
Sasa Cisco, katika kitu ambacho huwezi kucontrol ni kile ambacho mashabiki wanaweza kukizungumza. Hivi wewe hujawahi kujifunza mchezaji anaweza akafanyiwa kitendo kibaya na shabiki, lakini reaction ya mchezaji ndio ikaweza kumpelekea akapata adhabu? Je, kujifunza hicho kitu? Kwa hiyo sometimes yani kuwa control mashabiki ni kitu kigumu sana. Shabiki Shabiki anaweza akaongea
Inafahamika. na wao wapate somo kwa ajili ya ustawi wa timu yao.
Sasa utamuelimisha kila
kwa sababu wao wakiharibu saikolojia ya wachezaji, tafsiri kubwa wao ndio wanapata hasara kubwa.
Issue sio wao kufanya, yani yeye atafanya tu. Issue ni namna gani wewe ambavyo umejitrain kuweza kupambana na hiyo issue. Kwenye mpira Cisco, wenzetu ambao wanafundishwa mpira kwenye yale makuzi ya mpira kuna vitu vinne. Sawa, kuna issue ya physical, masuala ya nguvu, kuna masuala ya technical, sio kupiga shuti, kupiga pasi, sio kufanyaje, tactically unaenda kuchezaje na wenzako uwanjani kwa sababu hauendi kucheza mwenyewe. Na la jambo la mwisho kabisa ni mental. That's why leo hii dunia inaisifu sana Academy ya La Masia kwa maana ya kutoa wachezaji wengi bora duniani. Kwa sababu pia wamewatrain. Yani pale wanaanza kukutrain kwanza kichwani, mpira ujue kichwani, composure kulingana na situation mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo uwanjani. That's why leo mchezaji kama Lionel Messi anaweza kukutana na kila aina ya situation uwanjani, lakini ni ngumu kumuona anafanyaje? Anagombana. Kwa hiyo pressure ni sehemu ya saikolojia ya mchezo. Yani ni kitu ambacho wewe unapaswa kufanyaje? Kukiendo.
Kukiendo.
Pressure na vitu viwili. Ukiamua kuichukua pressure kama threat, sawa, ni wewe. Ila ukiamua kuichukua pressure kama advantage inaweza kukusaidia. Kwa hiyo ukichukulia pressure kama kitu ambacho ni threat, yani kitu ambacho kinakutishia, of course itafanyaje? Itakubeba pressure, si ndio? Lakini ukichukulia pressure kama kitu ni kama advantage kwamba bwana mimi ni relax, niende uwanjani nifanye kile ambacho nafanyaje, napaswa kuweza kufanya, niondoke. Shabiki ataweza kuzungumza kile ambacho anafanyaje, anajisikia. Kwa hiyo it's up to you. Mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto alilevel scoreboard 2-0 2-2 dhidi ya Simba. Wakaenda kule Dodoma, kachomesha goli, kila mtu akazungumza, Kwa hiyo ungemwambia sasa Bakari, Bakari, hebu angalia mashabiki wanachozungumza, pressure ambayo wanakutengenezea, ingekuwa ngumu kwa Bakari kumuona anarudi tena uwanjani, lakini ndio huyo alirudi.
kila mtu amtaki.
Nadhani kuna mechi nyingine sijui hapo katikati alikuja akafunga, sijui ilikuwaje, lakini bado ni mchezaji ambaye mpaka leo tunavyozungumza unasikia kwamba Young Africans bado wanahitaji kumuongezea mkataba. Kwa hiyo pressure ipo hata kwenye maisha yetu halisi Cisco. Ni kitu ambacho unatakiwa ukichukulie kama kawaida. Hamna, yani ukitaka uogope pressure maana yake hutaki kuishi, yani huwezi kai escape pressure
kabisa. Bwana, mimi ni kushukuru sana Florence Renatus, lakini pia ni washukuru Bat Quality kwa sababu ndio wanatupatia nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunazungumza mengi na mazuri kwenye hizi nyakati za sajili. Bat Quality ni kampuni bora jamani ya Kitanzania, inazalisha lakini pia inasambaza bati nzuri kweli kweli, bora na bomba na za kisasa. Bati zao hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba. Zinapatikana rangi aina zote, lakini viziko za geji 28 na geji 30. Cha kufanya njoo tukuhudumie, tukupatie kitu bora kwa gharama nafuu kweli kweli. Sisi hatuna mpinzani. Naposema namna hiyo Bat Quality tunamaanisha kwenye ubora, tunamaanisha kwenye uaminifu, tunamaanisha pia kwenye kila kitu cha kuhakikisha kwamba unapata usingizi mzuri na mulua kweli kweli. Florence Renatus nilikuwa naye baada ya kitambo kidogo, tumekutana tena kwenye 1 and 2, kwenye 1 na 2, tunajaribu. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata. Wailalika masalam.